Na tukisemea about big match ya Simba dhidi ya National Al Ahly, ni mechi ambayo ni kubwa sana, ni mechi ambayo ina ukubwa wake. Ni timu ambazo zimeshakutana kwenye head to head nyingi sana, ukiangalia toka 2019 ambapo Simba Sport Club alipokutana na Ahly kwenye CAF Champions League. Ahly alishinda goli 5 akiwa kwao, lakini Simba Sport Club hakuwa mnyonge. Meddie Kagere dakika 65 anawasawazishia Simba Sport Club na kuweza kuweka scoreboard vizuri ikiwa ni 1-0. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia ni mchezo ambao ni mgumu sana kutokana na ule ukubwa wa Ahly, ukubwa wa mafanikio yao toka 1907 alipoanzishwa mpaka sasa hivi tunasemea na miaka 116 kwenye game, na amechukua trophy nyingi na tunasema amechukua title nyingi. Hizi CAF Champions League amechukua 11, lakini CAF Confederation Cup amechukua 1. Ukienda kwenye CAF Super Cup amechukua 8 na African Cup Winners amechukua 4. Ni timu ambayo ina mafanikio makubwa sana hasa kwenye hatua hizi za makombe ya Afrika. Na ukiachana na hivyo, Ahly bwana wa kwenye makundi ni tofauti na kwenye semi final au quarter final. Amekuwa ni mtu ambaye ana balaa lake. Tunajua hilo swala na watu wengi ukiwauliza about hiyo watakueleza vizuri. Ahly kuna kipindi Simba Sport Club ashawahi kuongoza kundi wakati alikuwa moto, alikuwa na wachezaji wenye quality wakina Luis Jose Miquissone, wakina Meddie Kagere, alikuwa na ubora sana Simba Sport Club, lakini at the end of the day tulikuja kuona amekuwa wa kwanza, ila mwisho wa siku Ahly alipokuwa wa pili alikuwa kwenye quality yake na alikuja kushangaza umma kwa kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi bado itakuwa ni mechi ngumu kutokana na timu zote zimekuwa zikijuana kwa muda mrefu na mbinu za kocha Benchika naye hatokubali kizembe kwa Mkapa kutoka kizembe, kwa sababu hata Ahly wao wenyewe wamekuja wakiwa na hofu na game. Tusitishike na ubora wa wachezaji au ile quality ya Ahly ambayo tumekuwa tukijua kwamba watu kama akina Rami Rabia, lakini Ali Maâloul, wote hawa ni tunazungumzia watu ambao wanacheza kwenye maeneo ya defender, left back, central back, Rami Rabia, lakini Mohamed Abdelrahman. Tunajua kabisa wote hawa ni wachezaji ambao wana quality kubwa na ni wachezaji ambao wakiwa uwanjani wanaifanya kazi yao kisawasawa. Lakini ukienda upande wa midfielder, Al Ahly wamekuwa na wachezaji wazuri kama akina Tairi Mohamed, lakini Hussein El Shahat huyu ni mtu ambaye amekuwa akiogopeka hasa akija kwenye timu za Tanzania. Simba anamjua vizuri, lakini pia Young Africans alipokutana nao tuliangalia kitu ambacho alikionyesha ni kitu ambacho alikidhihirisha uwanjani kwamba mimi sio mchezaji mdogo. Alimiliki sana eneo la pitch, unaona pale katikati akiwa anaichezesha timu ya Ahly kwenye mafanikio makubwa sana. Lakini ukienda kwa Marwan Attia tunamfahamu vizuri kijana ambaye pia amekuwa akifanya vizuri sana. Kwa hiyo Ahly imekuwa na kikosi ambacho ni kizuri. Ukiachana eneo la forward ambao na Anthony Modeste ambaye performance yake kidogo kama haijawa nzuri sana, lakini tunamjua Mohamed Karaba na Pesta wamekuwa wakifanya kazi yao kisawasawa hasa ikifika kwenye eneo ile. Kwangu mimi bado mechi nitaipa 60-40, nitampa Simba Sport Club asilimia 60 ya kuweza kushinda, ingawa bado mechi itakuwa ni ngumu kutokana na National Al Ahly ikiwa imefika kwenye eneo za knockout, wamekuwa hawana mchezo kama group stage. Tusubiri mechi, tusubiri mbinu za walimu zitazungumza uwanjani, lakini kikubwa mashabiki wa noti matokeo yote wayapokee, kwa sababu hii hapa ni robo finali. Unaona bwana, inakuwaga na matokeo matatu na mtu mda, yani hapa ni knockout, ukipigwa yani hamna cha sare, ukipigwa umetoka. Kwa hiyo ndio maana tunasemea kwa upande huu National Al Ahly anakuwa akibadilika sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo itatawaliwa na ufundi na mbinu za walimu, wataamuaje waingie kivipi uwanjani.